Napenda kuomba ya kwamba tunapokwenda kuhitimisha ibada hii ya kwanza, sema na watu wako, hudumia watu wako, na uwape watu wako neema kujua kuna saa ambazo watapaswa kusimama kwa ajili ya ufalme, kwa ajili ya familia, kanisa na hata taifa, ili walete suluhu na suluhisho katika mambo yanayotanza na yaliyotata. Kwa jina la Yesu tumeomba, sema amina wakati unakaa. Nataka nizungumzie ujumbe unaosema mtu wa saa. Kwenye Kiingereza anasema man of the hour. Man of the hour. Bwana asifiwe. Nataka nizungumze kuhusu mtu wa saa, mtu ambaye kwa saa hiyo anakwenda kufanya kitu ambacho kitaleta impact au matokeo chanya. Na nataka niseme kila mtu ana saa ambayo atapaswa kusimama ili kuleta suluhisho. Kila mtu ana saa ambayo atapaswa kupokea baraka zake. Kila mtu ana saa ambayo atapaswa kupokea uponyaji wake. Kila mtu ana saa ambayo atapaswa kupokea mwenzi wake wa maisha. Sema amina. Kila mtu ana saa ya kupokea cheo chake. Kila mtu ana saa ya kupokea kazi nzuri, kitu chema. Nataka ujue hilo ya kwamba ipo saa ambayo ni yako kwa utukufu wa Mungu kwa jina la Yesu. Nitasoma kitabu kile cha Esta sura ya 4. Esta sura ya 4. Esta sura ya 4. Na tutasoma mstari wa 13 hadi wa 14. Esta sura ya 4 mstari wa 13 hadi wa 14. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie ya kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi wa Wayahudi wote. Kuna wakati kuna roho ya ubinafsi ya mtu kuto kusapoti watu wengine kwa sababu yeye ameshasoma, ana kazi nzuri, anakula vizuri, anavaa vizuri. Kwa hiyo anakosa moyo wa kutia moyo watu wengine waendelee. Kuna watu wakati mwingine wanakuwa na roho za kufikiri ya kwamba wako salama sana kwa sababu wana ajira serikalini au ajira mahali permanent. Kwa hiyo wanaweza wasiwe tayari kusaidia wengine maisha yao kwa kuwafikiri kwamba ni wavivu. Lakini Mordekai akamwambia Esta, hata kama umepata kibali ya kwamba unaishi kwenye jumba kubwa, kwenye compound kubwa, jumba lenye ulinzi, jumba la kifalme, inapofika wakati ambapo unapaswa kutoa msaada, unapaswa kutoa katika yale majumba ukatoe msaada. Usidhani ya kwamba uko salama sana wakati majirani zako wanaibiwa mtaani, wanapopiga kelele wewe utoki. Usidhani kwamba uko salama sana wakati kuna watu wanatendewa mabaya alafu wewe hufanyi chochote. Mordekai akamwambia mpwa wake Esta, usidhani ya kwamba uko salama kwa sababu katika mahali ambapo unaona uko salama, lakini yuko Mungu wa mbinguni ambaye anaweza kuwasaidia wanaopitia shida, alafu mabaya akakupata wewe. Esta aliposikia maneno haya, nafsi yake ikaamka, roho yake ikaamka, akasema sita nyamaza. Mstari wa 15, mstari wa 14, mstari wa 14 Biblia inasema, Mordekai anaendelea kusema, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu. Unajua kuna wakati unamwomba msaada mtu fulani, umemtumia message, mpendwa, nipo katika hali tete. Si kwamba message hajaiona, lakini kaamua kunyuti. Usimkasirikie, usiwe na hasira wala makasiriko kwamba nimemtumia message hajajibu, nimempigia simu hajapokea. Umwamini Mungu anayewatetea wanyonge. Nasema muamini Mungu anayetetea wanyonge.
Mordekai hakukasirika wala kumkasirikia mpwa wake, kwa sababu alionyesha kutokutoa msaada. Hakumkasirikia, lakini aliendelea kumfundisha na kumtia moyo, kwa sababu alijua kwamba kuna hatua ambazo Esther akizichukua usalama wa taifa utapatikana. Kuna hatua ambazo unapaswa kujua ya kwamba mtu fulani akizichukua hizo hatua kuna progress itapatikana. Kwa hiyo ni lazima wewe uwe na uwezo wa kumshawishi ili achukue hatua, kumhamasisha ili achukue hatua, sio kumdharau, sio kumkasirikia. Ndipo Mordekai akamwambia Esther, usijidhanie wala usidhani ya kwamba wewe unaweza kuokoka kuliko Wayahudi wengine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Sikiliza maneno ya mwisho. Sikiliza maneno ya mwisho ya Mordekai. Angalia Biblia yako, sikiliza. Anasema, walakini ni nani ajuae kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Hili ndilo ambalo tunataka tuzungumze, kwamba unajuaje kwa nini Mungu anataka usikie shida ya huyo mtu? Kwa nini Mungu alifanya uwepo wakati tatizo linatokea? Ni kwa sababu wewe ndio the man of the hour. Sema amina.
Amen.
Mwambie jirani yako, wewe ndio mtu wa muda huu.
Wewe ni mtu wa muda huu.
Wewe ndio wa kutoa suluhisho. Usiseme ni bahati mbaya ya kwamba eti Mungu amenifanya niyaone mabaya haya yanatokea. Hapana. Mungu amekuweka pale utoe msaada. Hata kama unakuta ni ajali mbaya, watu wanalia, na wewe umekuwa wa kwanza kufika pale, sio na wewe unalia. Mungu amekufanya uwe wa kwanza kufika pale ili utoe msaada kwa wanaoumia. Sema amina. Mordekai akamwambia Esther, unajuaje ya kwamba Mungu alikuleta katika ufalme huu sio kwa sababu ya saa nyingine yoyote, sio kwa sababu ya muda mwingine wowote, amekuleta katika huu ufalme kwa ajili ya saa hii. Sema amina. Kuna mtu umeingia kwenye familia fulani na umeenjoy hiyo familia muda mrefu, na sasa hiyo familia ipo katika shida, na Mungu amekujulisha juu ya hiyo shida ili kwamba ukalete suluhisho. Na usiseme wamezidi, usiseme wamezoea, usiseme wavivu, usiseme wazembe. Nenda katoe suluhisho kwa jina la Yesu Kristo. Unajuaje kwamba Mungu amekuleta hapa kanisani? Unajuaje kwamba kuna kusudi ambalo linakusubiri kwa ajili yako? Hatuji kwa bahati mbaya. Wapo wanaotujua lakini hawajaja. Wapo wanaotufahamu lakini sio washirika. Wapo wanaotuelewa lakini Mungu hakuwaunganisha na sisi kuwa sehemu yetu. Lakini Mungu amekuunganisha na sisi uwe sehemu yetu, ili kwamba kuna siku ambayo Mungu anaijua ya kwamba wewe utahitajika ufanye kitu kwa ajili ya kanisa hili. Sema amina. Sema amina. Nataka nizungumze juu ya watu sita, ingawa tuna watu wengi waliokuwa watu wa saa zao. Nataka nizungumze juu ya mtu wa kwanza anaitwa Yusufu, man of the hour, mtu ambaye alikuwa ni mtu wa saa katika wakati wa Farao. Nataka nizungumze juu ya mtu ambaye anaitwa Daudi, man of the hour, aliyekuwa mtu wa saa katika siku za mtu anayeitwa Sauli mwana wa Kishi. Nataka nizungumze juu ya mtu wa saa anaitwa Esther na Mordekai, ambao walikuwa ni watu wa saa kuleta ukombozi wa taifa la Israeli. Sema amina. Nataka nizungumze juu ya mtu wa saa anaitwa Daniel, ambaye alikuwa mtu wa saa sio tu wakati wa Nebukadreza. Alikuwa mtu wa saa kwenye siku za Nebukadreza. Alikuwa mtu wa saa kwenye siku za mwana wa Nebukadreza anaitwa Belshaza. Alikuwa mtu wa saa katika siku za Dario. Alikuwa mtu wa saa Kwa taifa la Wayahudi. Bwana anaweza kufanya kuwa suluhisho katika nyakati mbalimbali, katika vipindi mbalimbali, katika mwaka, katika mwezi, na usichoke kwa jina la Yesu. Nataka nizungumze mtu wa Agano Jipya aliyekuwa mtu wa saa, anaitwa Simoni Petro, aliyesimama katika saa ya Dorcas na kanisa na kumwambia Tabitha, rudi katika uhai. Sema amina. Sema amina. Nataka nizungumze mtu wa saa anaitwa Tito, mtu ambaye alisimama wakati Paulo amekata tamaa, wakati Paulo amevunjika moyo. Alipotokea Tito, Paulo akainuka na kujisikia mzima. Sema amina. Nataka nizungumze juu ya watu wa saa. Mtu anaitwa Yefta, mtu anaitwa Samson, mtu anaitwa Debora. Na nizungumze juu ya mtu wa saa anaitwa Paulo na Sila, ambao kwa nguvu yao walifanya watu wote, wafungwa wote, wauone uwepo wa Bwana, waone nguvu ya Bwana, waone neema ya Bwana. Nazungumza na watu, je, nina watu wa saa hapa? Nauliza, je, nina watu wa saa? Bwana akufanye kuwa mtu wa saa kwenye nyumba yako. Bwana akufanye kuwa mtu wa saa kwenye kazi yako. Bwana akufanye kuwa mtu wa kuleta suluhisho ndani ya hili kanisa kwa jina la Yesu. Kwamba ukitokea suluhisho limepatikana, ukitokea watu wamepona, ukitokea watu wamefunguliwa, ukitokea miujiza inatendeka kwa jina la Yesu. Mtu mmoja anaitwa Farao akasema, tupate wapi mtu wa saa kama huyu? Tupate wapi mtu mwenye nguvu kama huyu? Tupate wapi mtu mwenye maono kama huyu? Tupate wapi mtu wa suluhisho kama huyu? Bwana atatupa mtu wa aina hiyo kwa jina la Yesu. Nasema atawainuliwa. Tunataka mtu wa saa kama Maria Magdalena ambaye anakusanya wakina mama wengine, anasema mnajua nini kinachoendelea, you know that tunahitaji kumtegemeza Kristo, tunahitaji kumtegemeza Kristo. Yeye ana kazi ya kufanya, yeye ana nyumba ya kuishi, mbweha wana pango, ndege wana viota, mwana wa Adam ana mahali pa kuweka kichwa chake. Kwa sababu hiyo, njoeni tumtegemeze Bwana, atawainua kina Mariamu kwa jina la Yesu. Nasema kuna kina Mariamu watainuliwa. Tunataka mtu atakayesimama ambaye atasema, wewe Yesu najua una usafiri, wewe Yesu najua una gari, lakini ninayo pantoni, ninao mtumbwi, ninayo mashua. Tumia hii kama Simoni Petro katika jina la Yesu Kristo. Unajua tunataka watu wa saa, watu ambao wanaleta suluhisho, watu ambao watafanya maisha watu wajisikie vizuri, kutoka katika huzuni mpaka katika furaha, kutoka katika kuchoka mpaka katika kutiwa nguvu, kutoka katika kukata tamaa mpaka kuwa jasiri. Tunataka watu wa namna hiyo. Tunataka mtu anaitwa Kalebu mwana wa Yefune, Yeshua mwana wa Nuni, ambao wanasema you know what, usikate tamaa, usivunjike moyo. Hawa mnaoona majitu, hawa ni vimbilikimo, hawa sio majitu, hivi ni vijitu, lakini aliye upande wetu ni mkuu kuliko aliye upande wa adui. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Tunataka mtu ambaye anasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Ninyi wote nendeni, ninyi wote msije, ninyi wote msifanye, lakini mimi pamoja na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Sema amina. Tunataka watu wa saa, tunataka watu wa suluhisho, tunataka watu wa imani ambao watasema, unajua katika nyakati kama hizi ni siku za maombi, katika nyakati kama hizi ni siku za kumwita Bwana, na Bwana atatenda kwa jina la Yesu. Nasema saa yako inakuja, nasema saa yako inakuja, na siku zote, saa zote, muda wote, dakika zote nitasimama mbele yako kama mtu wa saa. Nasema kama mtu wa saa, nitasimama mbele yako kuwa kama mtu wa suluhisho. Sema amina. Hakuna pepo atakayekuonea, hakuna majini atakayekuonea, hakuna magonjwa atakayekuonea. Nasema hakuna kukufukuza kazi kwa jina la Yesu. Maadamu nimesimama hapa, nitasimama kama mtu wa saa, na kwamba hautaonewa. Nitasimama kama Esther, nitasimama kama Mordekai. Yeye aliandaa mti wa kukutundika, mti huo huo utamtundika yeye kwa jina la Yesu. Aliyechimba mashimo ataingia mwenyewe, aliyeandaa mauti atakufa yeye, aliyekusudia mabaya ataangamizwa yeye. The man of the hour. Sema amina. Piga kelele, sema amina. Tunahitaji mtu wa kuchukua kutoka hapa tulipo na kusema hii ndiyo njia tunaiendea.
Musa akawaambia wana Israeli, huyo mliyemuona aliyeleta kishindo, huyo ndiyo Mungu wenu aliyegawanya bahari ya Shamu. Huyo ndiye Mungu wenu aliyempiga Farao na pele, aliyempiga Farao kwa vyura. Huyo ndiyo Mungu wenu, msimuache. Tunataka watu wa namna hiyo watakaosema usimuache Bwana, mshike Bwana, tembea na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Mtu mmoja akasema mimi nimejaa nguvu kwa neno la Bwana. Unamjua mtu huyu anaitwa nani? Anaitwa Mika. Ninayo nguvu ya kuhubiri, sio tu saa moja, sio tu masaa mawili, sio tu masaa matatu, sio tu masaa manne. Acha tutumie kutwa ya leo kwa mahubiri, sema amina. Acha tutumie kutwa ya leo kwa mahubiri, sema amina. Na energy ipo, nasema nguvu ipo, uwezo upo, nia ipo, na sasa tunaidhihirisha, sema amina. Tuanze na Yusufu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile, sura ya 41. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41. Tunaanza na Yusufu sura ya 41. Nasoma mistari wa kurukaruka. Wewe ukitaka kufaidi utasoma kwa muda wako. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa kwanza, ikawa mwisho wa miaka miwili miwili mizima. Wametaja mizima kwa sababu kuna mtu alifanya uzembe. Alipaswa kuwa mtu wa saa, lakini akafanya uzembe. Alipaswa kumwambia Farao kuna mtu gerezani ambaye ana kipawa cha kutafsiri ndoto. Ndio maana Biblia inasema miaka miwili mizima kuthibitisha uzembe wa mkuu wa waonyeshaji ambaye kwa tafsiri ya Yusufu akarudishwa kazini, lakini hakujali tena. Ndio maana Biblia inasema miaka miwili mizima imepita. Imepita. Farao akaota ndoto na tazama, amesimama kando ya mto. Baada ya Farao kuota ndoto hiyo, mstari wa 8, hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kufasiria Farao mambo hayo. Basi mkuu wa waonyeshaji anakumbuka uzembe wake, akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Ni vema kukumbuka makosa na kuyatubia na kuyarekebisha. Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokaji. Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake. Tukaota, na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari. Tukamhadithia, naye akatafsiria ndoto zetu. Akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake. Ikawa kama vile alivyotufasiria ndivyo ilivyotokea. Itakuwa hivyo. Nasema itakuwa hivyo. Ukisema neno kwa imani kwa mtu ya kwamba mwezi huu hautapita kabla hujapata kazi, huo mwezi hautapita mpaka amepata kazi. Ukisema neno, Biblia inasema nanyi mtakusudia neno nalo litathibitika. Kama vile Yusufu alivyosema ndivyo ambavyo ilikuwa. Na mkuu wa waonyeshaji anatoa ushuhuda. Biblia inasema mstari wa 14, ndipo Farao akapeleka watu kumuita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Nisaidie kumwambia mtu kuna mahali unaitwa kwa ajili ya kazi. Kuna mahali unaitwa kwa ajili ya tenda. Kuna mahali unaitwa kwa ajili ya biashara. Nasema kuna mahali unaitwa. Nasema kuna mahali unaitwa. Nasema kuna mahali unaitwa. Na wewe utaitwa.
Nasema utaitwa, kwa sababu wewe ndio mtu sahihi wa saa hiyo. Wewe ndio mtu sahihi wa kazi hiyo. Wewe ndio mtu sahihi wa huyo jamaa. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Kuna sehemu unaitwa, bosi wako anakuita ofisi, anasema muda mrefu niliwaza kuhusu wewe, nimekuita. Unatulia, unasema mimi hapa bosi. Umenyoka vizuri, umetulia. Bosi anasema, you know what? My plan to you to give you another position and a good salary. Are you ready? Yes boss, I'm ready. I'm ready. Sema amina. Kuna mtu anaitwa kwa jina la Yesu, maana yeye ndo ameshika suluhisho, maana yeye ndo anastahili kwa hiyo nafasi. Sema amina. Unaitwa, unaitwa. Mwambie mtu fulani, naitwa mwenzangu, usijisikie vibaya, naitwa. Unaitwa na utaenda kuleta suluhisho. Nasema utaenda kuleta suluhisho. Unajisikia raha? Si mtu wenyewe ndio wewe. Usikie raha mpaka uchoke, raha kwenda mbele. Nasema utaitwa, nasema utaitwa. Ninasikia unaitwa, nasikia unaitwa. Ni wewe utakayeitwa. Nasema ni wewe utakayeitwa. Nasema ni wewe utakayeitwa. Utaenda kutoa suluhisho. Unajua watu wangapi waliitwa? Angalia katika Matendo. Nasema kuna mtu ataitwa. Kama Farao akasema niitieni nani? Yusufu. Biblia inasema akapeleka watu haraka. Kuna watu watakuja kulipa mahari, watakufuata. Utaitwa na gari zitakuja, kama ni airport, kama ni bandarini. Niliambiwa jana usiku tutakupokea bandarini, na maandalizi yameanza. Unajisikia raha. Katika Matendo ya Mitume 9 mstari wa 38, na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, na wanafunzi wakasikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwenda kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Wakamuita. Nasema walimuita. Utaitwa na usikawie. Nasema utaitwa na usikawie, nenda haraka, utaitwa. Nasema utaitwa. Nazungumzia mambo matatu, ingawa katika muktadha tofauti. Jambo la kwanza, napenda nikuonyeshe kutokea kwa matatizo tata, mchanganyiko yanayohitaji suluhisho la haraka. Farao alipata shida kutoka ndotoni, akataka suluhisho. Lakini jambo la pili, tazungumzia kuhitajika kwa watu wanaoweza kuleta suluhisho haraka. Kama Mungu anakutumia kwenda kupeleka suluhisho sehemu, nenda haraka. Tatu na mwisho, kupatikana suluhisho kwa njia rahisi kupitia mtu wa saa. Unajua kuna watu wengi wametafuta masuluhisho mengi, wameenda kwa waganga, kwa wachawi, lakini hao sio Mungu aliwaandaa kuleta masuluhisho kwenye maisha yao. Lakini kama utapata neema ya kukutana na mtu sahihi, utashangaa tatizo lako linatatuliwa kirahisi mno. Sio kama mnanielewa, Baraka peke yake ananielewa kule anyoosha mkono. Tatizo unahangaika kwa watu wengi, huyu umemwomba mkopo, huyu umemwomba mkopo, ndio maana upati. Muulize Mungu, nani ana mkopo kwa ajili yako? Ukienda kwa mtu sahihi anatoa majibu. Yule mwanamke aliposema nikigusa mavazi yake nimepona, alijua Yesu ni mtu sahihi wa kuleta suluhisho. Farao alipoambiwa Yusufu ni mtu sahihi, hakusema unajua wewe ni Mwebrania siwezi kumtumia. Akasema kamuiteni Haraka, kwa sababu watu wenye vipaji hivyo, watu wenye suluhisho hawatumii nguvu kuleta suluhu. Daudi ndo alikuwa suluhisho dhidi ya Israeli na Goliath. Kaka zake walikuwepo, hawakuleta suluhu. Tafuta watu wa kuleta suluhisho kwenye maisha yako, sio kila mtu. Sio kila mtu. Yuko mtu ambaye ukikutana naye anamaliza kila kitu kwenye maisha yako. Na lazima umwambie Bwana, nipe watu wa namna hiyo. Nipe watu wa namna hiyo. Lakini kwa bahati mbaya watu wengi huwa wanahangaika sana wanapokaribia kwenye kifo, wanapokaribia kwenye kushindwa, ndio watu wa suluhisho wanatokea. Ndio watu wa saa wanatokea. Lakini kashapigika sana. Maombi yangu ya kwamba hautapigika sana kwa jina la Yesu. Nasema hautapigika sana kwa jina la Yesu. Yusufu, suluhisho la Farao na nchi ya Misri. Moja hiyo. Ujipange. Ujipange. Hapa ni mathematics tupu. Nakuja moja mpaka tatu inaanza moja. Ujipange. Yusufu, suluhisho kwa Farao na taifa la Misri. Tunarudi pale kwenye kitabu cha Mwanzo. Tunarudi pale kwenye kitabu cha Mwanzo. Tulishasogea sogea mbele kidogo. Tulishasogea sogea huko na kule. Sura ya 41 Mwanzo, mstari wa 14. Naye Farao akapeleka watu akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani, akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Ishike hiyo. Yusufu ndo alikuwa suluhisho kwa Farao na kwa taifa. Wewe Bwana akufanye uwe suluhisho wa familia yako. Nasema Bwana akufanye uwe suluhisho wa ukoo wako. Bwana akufanye uwe suluhisho wa mambo ya kanisani kwa jina la Yesu. Bwana akufanye uwe suluhisho. Na hapa naona watu wengi mtainuliwa. Nasema watu wengi mtainuliwa. Mstari wa 17 Biblia inasema, au tusome mstari wa 15, Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto wala hakuna awezaye kunifasiria. Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri. Yusufu akamjibu Farao akasema, si mimi, Mungu aliye ndani yangu atampa Farao majibu ya. Mwambie jirani yako, popote unapoenda kuzungumza na watu, hakikisha unawapa majibu ya amani. Tunza amani za watu. Tunza amani za watu. Usiwache watu hawana amani. Wewe ni mume unazungumza maneno ambayo paka mkeo analia, anajisikia vibaya. Wewe ni mtu gani? Wewe ni mke unamfanya paka mmeo ajione kabisa yeye sio binadamu. Wewe ni mtu gani? Biblia inasema Yusufu akamwambia Farao, Bwana Mungu atampa Farao majibu ya amani. Sema amina. Sema amina. Kuna suluhisho kwa ajili yako. Biblia inaendelea kusema maneno haya. Nisikilize. Katika mstari wa 17, Farao akamwambia Yusufu, katika ndoto yangu nilikuwa nimekisimama ukingo mwa mto, na tazama ng'ombe saba wametoka mtoni, wanono wazuri, wakajilisha manyasi. Kisha tazama ng'ombe saba wengine wakapanda baada yao, dhaifu, wabaya sana, wamekonda katika nchi yote ya Misri, sijaona kama hao kwa udhaifu. Nao ng'ombe waliokonda wabaya wakawala wale ng'ombe saba wa kwanza walionona. Ndoto hiyo ikamtisha Farao. Yaani umejiona umependeza sana, umependeza sana, alafu ghafla unaona ndoto umekonda sana. Lazima ukemee roho ya magonjwa siku za usoni. Umejiona umepata hela nyingi, mara ghafla una hela, lazima ukemee roho ya kufilisika siku za usoni. Unielewe hivyo. Unajiona una furaha kubwa katika ndoa, ghafla sio kwamba ishatokea, unashangaa ghafla hamna furaha katika ndoa, katika ndoto. Unapaswa kukemea hiyo roho ya mafarakano. Wale ng'ombe dhaifu wakawameza wale ng'ombe walionona. Farao akaamka akajisikia vibaya. Biblia inasema mstari wa 25, Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja, Mungu amemwonyesha Farao atakayofanya hivi karibu. Akaanza kumtafsiria kuhusu wale ng'ombe, akaendelea kutafsiri, akatafsiri, akatafsiri, akatafsiri. Kufika mstari wa 37, neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watu wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu wa saa kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili hekima kama wewe, basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti tu cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Sema amina. Sema amina. Hapa ndiko Neema Mwaipopo alikotoa ule wimbo unaosema tupate wapi mtu kama huyu? Tupate wapi mtu kama huyu? Roho anakaa ndani yake. Nataka uwe suluhisho katika familia fulani. Nataka uwe suluhisho katika nyumba fulani. Daudi alikuwa suluhisho kwa taifa la Israeli na Sauli. Yeye ndiye aliyemwangusha Goliath katika Samueli wa kwanza sura ile ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 20. Kabla ya mstari wa 20 tuangalie mistari hapa ya mwanzo. Mstari wa 7, 8, 9. Lakini tusome mstari wa 8. Naye akasimama huyo Goliath akawapigia kelele majeshi ya Israeli akawaambia, mbona mnatoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na nyinyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi, kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Kwa bahati mbaya alishaitabiria mabaya bila kujua. Nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu nipigane naye. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno haya ya Mfilisti wakafadhaika, wakaogopa sana. Hofu yote ya watoto wako wewe baba ndo wakuiondoa.
Amina.
Nisikilizeni hapa, wakina baba na kina mama ambao mna watoto wa mabinti, watoto wenu wanawaletea hofu. Baba nitaolewa lini? Mama nitaolewa lini? Usimwambie hata mimi sijui utaolewa lini. Usimwambie hata mimi mwenyewe nachanganyikiwa kuliko wewe. Wewe sio baba mwenye roho wa Mungu. Wewe uwe baba utakaleta suluhisho kwa watoto wako. Mtoto anapokujia kukwambia baba nitaolewa lini, nipeni hata mpagani anioe, unamwambia piga magoti mwanangu, mume mwema anatoka kwa Bwana na Bwana anakupa mume mwema. Unamwekea mwanao mikono, unamuombea, Bwana atathibitisha neno lake.
Amen.
Waondolee watu hofu. Wakina mama, msi wenyewe ndio wenye hofu. Yaani mtoto anakuwa sione wajukuu. Acha ushetani. Leo tuna watoto wengi hawana walezi kwa sababu walizaliwa pasipo mipango mizuri. Acha ushetani. Waondolee watu hofu. Yusufu akamwambia Farao, Mungu atampa Farao majibu ya amani. Waambie watoto zako, waambie mabinti zako, waambie washirika ya kwamba Mungu atawapa majibu ya amani na Mungu atabariki maisha yao. Mstari wa 26 Biblia inasema Daudi akaongea na watu akasimama karibu akasema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata atukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao watu wakamjibu vivyo hivyo, wakasema ndivyo atakayofanyiwa mtu yule atakayemuua Mfilisti huyu. Walimwambia mstari wa 25, atapewa heshima kubwa na mfalme. Daudi akasema niko tayari. Mstari wa 31. Na maneno haya aliyasema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Narudia tena, utaitwa. Nasema narudia tena, utaitwa. Kwa mara ya tatu nasema utaitwa. Nasema utaitwa. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi. Hawa ndio wazazi wenye matatizo. Mtoto anasema baba nitafaulu, mtoto anasema baba naweza, baba anasema huwezi. Sauli anamvunja moyo Daudi, huwezi.
Mstari wa 34, Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba ama dubu akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia kwa bahati mbaya humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Sema amina. Sema amina. Tunataka watu wa aina hii. Usimame mbele za Bwana kama mtu wa suluhisho. Usimame mbele za Bwana kama mtu atakayeleta majibu kwa wanafunzi unayowafundisha. Wanafeli kwenye masomo ya sayansi, wewe ni mwalimu wa sayansi, lete suluhisho. Wanafeli katika hesabu, wewe ni mwalimu wa hesabu, lete suluhisho. Wanashindwa maisha, wewe umewapatia maisha, lete suluhisho. Sema amina. Usifurahie maisha peke yako, lete suluhisho na wengine wafurahi, washangilie, wamtukuze Mungu wa mbinguni kwa sababu ya yale mambo ambayo wewe utaenda kuyafanya kwa jina la Yesu. Mstari wa 49, Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Wanaanguka, nasema wataanguka, nasema wataanguka. Hivyo Daudi, sema Daudi, akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akaufua alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga wake huo. Na Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao wamekufa, wakakimbia. Nao watu wa Israeli na Wayuda wakainuka na kupiga kelele, nao wakawafuatia ufikapo Gathi na mpaka malango ya Ekron. Nao majeruhi wa Wafilisti wakaanguka kando ya njia iendeayo Shaaraimu mpaka Gathi na mpaka Ekron. Kisha wana wa Israeli wakarudi kutoka katika kuwafukuza Wafilisti, wakateka nyara malago yao. Sema amina. Tutateka nyara. Nasema tutateka nyara. Nasema tutateka nyara. Tutateka nyara zao. Tutachukua vitu vyetu na tutakwenda kuwa na ushindi mkubwa ambao hatujawahi kuupata katika jina la Yesu. Nasema tutakwenda kuwa na ushindi mkubwa ambao hatujawahi kuupata kwa jina la Yesu. Yusufu alikuwa suluhisho la Farao na Israeli. Daudi alikuwa suluhisho la Israeli, Yuda na Sauli. Debora alikuwa suluhisho la Israeli. Esther na Mordekai walikuwa suluhisho la Israeli. Petro alikuwa suluhisho la kanisa na kina mama. Mtu wa saa apatikane kwa jina la Yesu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9, sura ya 9 mstari kuanzia wa 36, Matendo 9:36. Na mwanafunzi mmoja alikuwa Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata alipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, na wanafunzi wakasikia kwamba Petro yuko huko, wakawatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye, wakalia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, piga magoti. Hiyo maiki inakatika katika, tafadhali. Akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka.
Akafumbua macho yake, na alipomuona Petro akajiinua akaketi. Muujiza. Nasema muujiza. Utakapoonekana watajua ni mtu unayefaa. Dorcas anatoka katika mauti, anafumbua macho, anamuona Petro. Biblia inasema akainuka akaketi. Natangaza na kukutabiria wagonjwa wote utakaotembelea hospitali, upako utakaoenda nao watainuka vitandani mwao. Nasema watainuka vitandani mwao. Wagonjwa wote utakaotembelea majumbani mwao, hata kama wajala siku 10, hata kama hawajaweza kunyanyuka kutembea, utakapoenda kuwatembelea na baada ya maombi yako watainuka na kutembea kwa jina la Yesu. Watainuka na kuanza kula kwa jina la Yesu. Watainuka na kufanya kile ambacho hawajawahi kufanya kwa jina la Yesu. Petro akaleta suluhisho kwa kanisa, kwa Dorcas na kwa wajane. Kuna mtu ataleta suluhisho kwako kwa jina la Yesu, na wewe uwe mtu wa suluhisho kwa jina la Yesu. Wakorinto wa kwanza, samahani, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, nasoma sura ile ya pili mstari Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 14. Basi tulipofika Troa kwa ajili ya injili ya Kristo, nikafunguliwa mlango katika Bwana. Sikuona raha nafsini mwangu kwa sababu sikumuona Tito ndugu yangu. Hakuwa na raha Paulo kwa sababu Tito hajaonekana. Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari kuanzia wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 7 kuanzia mstari wa 5. Kwa maana hata tulipokuwa tumefika Makedonia, miili yetu haikupata nafuu, bali tulidhikika kote kote, nje palikuwa na vita, ndani hofu. Sikiliza mstari wa 6. Sikiliza mstari wa 6. Lakini Mungu mwenye kuwafariji wanyonge alitufariji kwa kufanya nini? Kwa kuja kwake Tito. Utakwenda. Nasema utakwenda na utakuwa faraja kwa watu wa Mungu. Paulo mtume anasema hakupata raha nafsini mwake, hakuwa na amani, na hata alipoendelea na safari akasikia dhiki katika mwili, akasikia udhaifu katika mwili, akasikia ugonjwa katika mwili. Lakini Biblia inasema alipokuja Tito, sema Tito. Alipokuja Tito, anasema Mungu na ashukuriwe, maana alitufariji kwa kuja kwake Tito. Kokote utakapoenda kuwatembelea watu wafarijike kwa jina la Yesu. Nasema kokote utakapokwenda kutembelea, kokote utakapokwenda likizo, watu wa nyumba ile wakaone faraja za Roho kupitia wewe kwa jina la Yesu. Kokote utakapoenda, iwe ni kwenu, iwe ugenini, iwe kanisani, watu wajisikie faraja kwa jina la Yesu. Kuna mtu ambaye Bwana anakwenda kumvika nguvu maalum, nguvu ambayo itafanya ulete suluhisho kwenye maisha ya watu, nguvu ambayo itafanya uitwe kwenye maisha ya wengine, nguvu ambayo itafanya uaminiwe kwenye sehemu ya kazi, nguvu ambayo itafanya unaweza ukahubiri na watu wakabarikiwa. Kuna mtu ambaye siku ya leo anakwenda kupokea aina hii ya upako, anakwenda kupokea aina hii ya upako, anakwenda kupokea aina hii ya upako. Pokea upako aliokuwa nao Yusufu, pokea upako aliokuwa nao Danieli. Sijasoma habari za Danieli, nitasoma kwenye kipindi cha pili. Danieli aliposimama akaleta suluhisho ya maisha ya Nebukadneza. Nebukadneza akasema mbisheni mkufu. Nebukadneza akamuinua Danieli kutoka ukuu wa wilaya mpaka kuingia katika baraza la mawaziri. Bwana atakuinua kwa jina la Yesu. Nasema Bwana atakuinua kwa jina la Yesu, kutoka mshahara mdogo mpaka mshahara mkubwa, kutoka upweke mpaka ukupata partner kukaa pamoja naye, kutoka unyonge na udhaifu mpaka kuwa na nguvu kwa jina la Yesu, Kutoka katika hali ya kutokuwa vizuri kuwa vizuri kwa jina la Yesu. Kutoka nafasi za chini shuleni kwenda nafasi za juu kwa jina la Yesu. Kutoka kuwa wa mwisho hadi kuwa wa kwanza kwa jina la Yesu. Huyo mtu yuko wapi? Asimame amwambie Bwana, niko hapa, ninataka kuwa mtu wa saa, ninataka kuwa mtu wa suluhisho. Yuko wapi huyo mtu ambaye anasema, Jehova, ninataka ile nguvu ya kuwa mtu wa saa, ninataka ile neema ya kuwa mtu wa saa? Mwambie Bwana, nifanye Yusufu wa leo. Bwana.